Wa wachungaji nchini APEC wameunga mkono sera zilizopendekezwa na shirika la NACADA katika juhudi za kumaliza uraibu wa mihadarati nchini. Viongozi hao wamesema kuwa sera hizo zitasaidia kukomesha uraibu wa mihadarati miongoni mwa vijana. Aidha, viongozi wa kidini kutoka Gatundu Kusini wameitaka serikali kutimiza sheria zilizowekwa hapo awali. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Baada ya shirika la kudhibiti utumizi wa mihadarati na pombe nchini NACADA kupendekeza sera kadhaa za kudhibiti utumizi wa dawa za kulevya nchini, ikiwemo umri wa kubugia pombe kuongezwa kutoka 18 hadi 21. Muungano wa wachungaji APEC umejitokeza na kuunga mkono sera hizi, wakisema kuwa sera hizi zitasaidia pakubwa katika kukomesha matumizi ya pombe na dawa za kulevya miongoni mwa vijana wa umri mdogo.
APEC commends NACADA's policies for calls for bold to save Kenyans families from alcohol scourge. Nairobi, Kenya. The Association of the Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya, APEC, today issue a press statement in support of the new policy launched by the government, National Authority for the Campaign Against Alcohol and Drug Abuse.
Viongozi hawa wakisema kuwa hatua hii ni njia mojawapo ya kunasua taifa la Kenya kutoka kwenye uraibu wa mihadarati, wakitoa wito kwa viongozi na hata Wakenya kuunga mkono sera hizi.
APEC views these policies as crucial and recommendable step in the right direction to address the devastating impact of alcohol addiction on the nation's family and youth. For years, APEC has witnessed firsthand the uphold, untold havoc and alcohol addiction has wrecked Kenya's families. We have seen the tragic consequences in our homes and communities, including mental illness and despair, the psychological toll on individual and family grappling with addiction is immense.
Kando na hayo, viongozi wengine wa kidini kutoka eneo la Gatundu Kusini wameeleza wasiwasi wao kuhusu sera hizi na jinsi zitaathiri taifa la Kenya.
Kuna pombe kidogo ama pombe nyingi, juu hakuna kipimo ya kupima pombe nyingi ama pombe nyingi. Hakuna miaka inaweza kuambiwa huu asikunywe, huu akunywe, juu tukijaribu vile tunajaribu kuwaelezea watoto wetu hata wanayudhi wetu, tunakuta kuna pahali kwingine wanaenda wanatolewa kafara, wanaonyeshwa kana kwamba pombe ni kitu kizuri. Kwa hivyo tungeomba tushikamane wote, tupigane vita moja.
Aidha, wameitaka serikali kuhakikisha sheria zilizoko zinafuata kabla ya kupitisha na kuongeza sheria zingine.
Tuhakikishe ya kwamba tumedeal na root cause. Kwa nini hawa watu wanaenda kulewa hata wana shida kwa pombe kila siku? Tunaweza tengeneza njia badala ili tuwaweze kukua engaged.
Hii mambo ya wazee na pombe na utamaduni saa zingine inaenda inaingiliana na imani ya kanisa, na unakuta hata kuna watoto wamekuja kwetu wanatuambia walianza tu kidogo kwa sababu ya heshima za kitamaduni za nyumbani.
Mary Kyalo, Undugu TV.